Kama ambavyo mara zote tumekuwa tukifanya. Draw ilikuwa iko mubashara, kila mtu ameiona, lakini pia kwa wale ambao walikuwepo studio wameona kwa namna ambavyo draw imeweza kufanyika kwa uwazi mkubwa, na hatimaye sasa kila mmoja ameweza kumpata yule ambaye atacheza naye kwenye hatua ya 32 bora, lakini pia tayari amefahamu kwamba akifanikiwa kupita kwenye hatua hiyo ya 32 bora, kwenye hatua ya 16 bora atacheza na nani. Lakini pia unaona yamekuwa ni mashindano yenye ushindani wa aina yake, na unaona kwamba timu ambazo zipo kwenye madaraja tofauti zimeweza kuingia. Bahati mbaya kwa First League hakuna timu ambayo imefanikiwa kufuzu kwenye hatua hii ya 32 bora. Lakini ukiangalia ligi kuu kuna timu zipo takriban 14, ukiangalia Championship timu takriban 14 hivi, lakini unakwenda kwenye mabingwa wa mikoa kuna timu pia vile vile, lakini kuna wale ambao wameshinda kwenye mikoa yao katika mashindano haya ile ngazi ya awali na wapo kwenye hatua hii ya 32 bora. Kwa hiyo utaona kusema kweli yamekuwa ni mashindano yenye ushindani. Kuna timu za ligi kuu ambazo zimetolewa katika shindano hili, lakini pia kuna timu nyingine za huko Championship na First League ndo kama hivyo kwamba hakuna timu yoyote. Kwa hiyo hiyo inasadifu ubora wa mashindano na ushindani uliokuwepo katika mashindano yenyewe.
Kuna baadhi ya timu ambazo za madaraja ya chini zimekutana na timu za ligi kuu kwenye hatua hii ya 32 kutafuta hatua ya 16. Mnazungumza na hizi timu kuhakikisha michuano hii msimu huu inakuwa na ladha tofauti, tuone ile rhythm ya football kwamba timu za ligi kuu nazo zipate changamoto.
Nikwambie kwamba hakuna garantii kwamba wewe ni timu ya ligi kuu basi hauwezi kutolewa na timu ambayo iko daraja la chini, na ndio maana unaona kuna timu za ligi kuu ambazo hazipo kwenye hatua hii ya 32 bora, zimetolewa na nani? Maanake ni kwamba ukiangalia kwa ushindani uliopo, muhimu ni kila mmoja kuweza kujipanga kwamba unakwenda kucheza na nani, mpinzani wako ni yupi. Hilo ndio jambo kubwa, na ndio maana unaona draw imechezeshwa mapema kabisa, kila mmoja anafahamu sasa kwamba nani ambaye anakwenda kucheza naye. Tunaamini kwa ushindani uliokuwepo, kwa ubora wa timu ambazo zinaendelea kuingia kwenye hatua mbalimbali, kusema kweli tunaendelea kuwa na moja kati ya shindano bora kabisa kwenye hii CRDB Bank Federation Cup.
TFF pamoja na CRDB, nini ambacho mnaweza kuambia wana michezo kuhakikisha akili zao zinakuwa sawa na wanafahamu kwamba msimu huu CRDB Federation Cup itakuwa ni miongoni mwa michuano yenye mvuto mkubwa kwenye ardhi ya Tanzania?
CRDB Bank Federation Cup, kila mmoja ni shuhuda tokea CRDB wameingia, kusema kweli kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vimeongezeka katika shindano lenyewe. Japokuwa limekuwa mara zote ni shindano lenye ushindani na ushindani bado unaendelea kusimama pale pale kwa namna ambavyo ilivyo, lakini unaona sasa hivi kumekuwa na kuwatunza wale wachezaji bora katika mechi tofauti, jambo ambalo halikuwepo kabla. Kwa hiyo utaona kuna vitu ambavyo vinaongezeka, lakini ukitazama fainali ambayo ilichezwa katika msimu uliomalizika ambayo ilichezewa pale Zanzibar ya CRDB Bank Federation Cup, utaelewa ni kwa nini nasema kwamba shindano hili limekuwa lina ushindani, lakini pia limekuwa linaboreshwa kwa kadiri ambavyo tumekuwa tunaendelea. Mara zote pale ambapo panatokea mapungufu au changamoto, tumekuwa tunahakikisha kwamba changamoto hizo zinaondoka au mapungufu hayo yanaondoka, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na shindano bora kabisa la CRDB Bank Federation Cup. Ya kwenye eneo la waamuzi kusema kweli, kumekuwa kuna maboresho pia, kwa maana ya kwamba kumekuwa kuna semina mbalimbali ambazo wamekuwa wanazipata waamuzi, lakini pia warsha mbalimbali. Kumekuwa na hizo ambazo zinasaidia kusema kweli kuwafanya waamuzi waendelee kuwa bora zaidi. Hatukatai kwamba kuna mapungufu ambayo yanaonekana, lakini kila wakati tumekuwa tukihakikisha kwamba mapungufu yanaondoka, na ni shuhuda kwamba kwenye mashindano haya ya CRDB Bank Federation Cup kusema kweli waamuzi wamekuwa wakifanya vizuri, wamekuwa wakichezesha vizuri kwa kufuata zile sheria 17. Lakini bado tunasema kwamba hata kama hakuna mapungufu, Bado jambo la kuwapiga msasa, kuwaendeleza waamuzi limekuwa linaendelea kufanyika kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na waamuzi walio bora zaidi, na ndio maana unaona pia kwamba waamuzi wetu wa Tanzania wanapata nafasi ya kuchezesha mashindano mengine makubwa, na hiyo ni kwa sababu ya ubora ambao wamekuwa nao katika mashindano haya ya CRDB Bank Federation Cup.